Showbiz.
Bana, back to the showbiz kama ambavyo nimekuambia, Sagodi kutoka kwa Bando, lakini pia na Daway kule Instagram sasa hivi anapatikana kama DAWAYSTAR. Tuko naye kwenye showbiz. Ni aje?
Bana poa.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Tuangalie basi kule.
Naam, naam.
Unyama sana.
Poa sana.
E bana, mara nyingi mimi mwenyewe nilikuwa nasikia Daway, Daway, Daway.
Yeah.
Sawa, na kuna mtu sasa hivi anatuangalia Daway, Daway. Hebu Daway ni nani? Alianzia wapi? Hustling zake ambazo alipitia pitia mpaka leo tumekuona ukiwa unasikika kwenye ngoma mbalimbali, mara Inaumiza, mara Sagodi, hatimaye kwa Chino kwenye binadamu.
Kwa majina halisi mimi naitwa Aristides Damian. Jina la sanaa ndo natumia Daway.
Ndio.
By the way, Daway inamaanisha njia, yani the way. Ni jina ambalo alinipaga mshikaji wangu mmoja hivi. Mimi ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Hustling zako za muziki ulizianzia mwaka gani na ilikuwaje?
Hustling za muziki zimeanza kipindi ambacho mimi nipo school. Kipindi ambacho nipo school nadhani so hustle, tuseme ni safari tu ndio ilivyoanzia.
Okay.
Nilikuwa naimba shuleni. Kipindi hicho nilikuwa naimba na chana, nilikuwa nachanganya sana vyote. Baada ya hapo nimepataga nafasi Mkubwa na Wanawe kwa Mkubwa Fella. So pale ndo nikaanza kupambania mimi kipaji changu.
Okay.
Pale na maana ndo nijifunza vitu vingi sana. Ushaelewa, ndo nikaanza kuwa mkali sasa pale. Yaani tuseme ndo nimenolewa pale.
Sawa.
Na nikaanza kujua njia za muziki zilivyo na nini. Lakini uko way back nilikuwa nafanya kama mazoezi tu na yani hivyo, si unajua.
Okay.
Baada ya hapo nilikaa nadhani kuanzia 2015 nilipomalizaga form 4. Nilimaliza form 4 2015. Mpaka kuja kufika 2018 nilikuwa pale Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo 2018 mimi nikaondoka Mkubwa na Wanawe. Nikaanza kujipambania mwenyewe. So unajua tena mtoto akishakuwa inabidi uanze kutafuta njia zingine.
Yeah.
So nikaanza kupambana hivyo. 2020 ndo niachia wimbo wangu wa kwanza ambao unaitwa Tutaheshimiana, Tutaheshimiana.
Unaitwaje? Okay.
Baadaye nikaja kufanya remix na Baraka Da Prince. Alivyouonaga ule wimbo akawa ameupenda sana. So kwa mabro kupenda kazi zangu, kupenda kipaji changu haijaanza leo. Imeanza kipindi cha nyuma sana.
Okay. Ngoma yako ya kwanza Tutaheshimiana, kuna mkono wa Mafia kule. Unadhani ni nini ambacho amekiona na akakuamini akaweka kule vidole vyake kwenye kazi yako?
Yeah.
Lakini pia umefanya remix na Baraka Da Prince. Kuna kitu gani ambacho amekiona na akakiamini ukizingatia ngoma yako ya kwanza kwenye game?
Mafia is my brother. Yaani kipindi ambacho mimi nilikuwa napata shida sana kurekodi. Nilikuwa sina uwezo wa kurekodi. So nilikuwa naenda studio kwa Mafia sana, nimetubu sana pale.
Okay.
So baadaye Mafia alikuja akagundua nina kitu. Akawa ananiambia, wewe una sound ya tofauti sana. Japokuwa wewe unajificha, yani wewe ni mkimya sana, unajificha, unaficha sana kipaji chako. Hebu muonesha. Hadi mimi nimechelewa kujua kama una kitu. Wewe una kitu kikubwa sana. So andaa ngoma nikufanyie. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nimefanya collab na Koyo. Nilikuwa sina wimbo wowote ambao nishai kutoa. Koyo alinikutaga studio, kuna studio moja alinikuta studio. Hapo Koyo ni wa moto, unamjua Koyo?
Yes.
Koyo wa moto hapo akawa amenipa ile collab. Umeona kwenye wimbo wake, kwa sababu kipindi ambacho anarekodi wimbo wake mimi nilikuwa napita pita kama vinjia hivi, akasema mbona noma. Kwa tukajaga tukafanya ule wimbo na tukashoot, kwa bahati mbaya kuwezaga kutoka.
Ndio.
Kwa kipindi hicho nilikuwa na ukaribu sana na Koyo. Chochote nilichokuwa nakipata nilikuwa namshirikisha.
Okay.
So hiyo Tutaheshimiana sasa ilipotokea ilitokea kwenye freestyle. Nilikuwa na freestyle kwenye gitaa nini huko nashutiwa. Nikaa nimeweka status. Kuweka status ndo Koyo akawa amekiona kile kipande akakiweka status kwake. Watu wakawa wamereact wengi sana.
Yeah.
Baada ya pale Mafia ndo akaniambia njoo tufanyie huo wimbo. Umeona? Kwa hiyo ndo tukaenda kufanya huo wimbo, ndo chanzo cha kufanya huo wimbo.
Sawa. Bana, mimi binafsi nilikuona kwenye, nilikusikia kwenye ngoma ya Inaumiza. Yaani pale nikasema huyu nani? Nikasikia Daway, lakini katika tetesi na story ambazo nilizisikia nikaambia bwana huyu ndo alikuwaga wa kwanza awe msanii wa Next Level.
Ndo baadaye akaja Mac Voice na hii ngoma bwana, baada ya kushindikana labda kwa sababu ambazo wewe unazijua, maybe leo utatuambia, kuwepo pale, ukaamua kutoa hii ngoma Inaumiza. Tuambie, kuna ukweli kwamba ulikuwa wewe ndio utambulisho Next Level, then aje Mac Voice, na ukweli kuhusiana na hii ngoma ya Inaumiza?
Ukweli kwamba kuhusu Next Level, mimi nilikuwa pale, lakini Mac Voice mimi tayari nilimkuta. Nilimkuta nadhani kipindi hicho hicho lebo imefunguliwa, kwa hiyo mimi nilikuta pale na msanii.
Yes.
Though mwanzo sikuwa najua kama Next Level ilikuwa na msanii mwingine, kwa sababu mimi mpaka naenda Next Level ni kwa connection tu, afu pia so connection peke yake, ina maana pia na talent, si ndio? Kupitia Mbosso.
Okay.
Mimi nimekwambia nimepitia mkubwa na naye, kwa hiyo nilikuwa na chat sana na brothers kina Mbosso na wasumbua, kama kuna sehemu ambapo naweza nikapata shavu nini, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo Mbosso akawa ameona kwamba Next Level Ray anakuja kufungua lebo. Aliniambia mwaka wa nyuma yake kabla hajafungua. Akaniambia Ray atafungua lebo. Kwa hiyo kama ikiwezekana utapata nafasi pale itakuwa poa sana, kwa sababu nakuona unahangaika sana na vitu vyako. Ushaelewa? So baadaye nikawa nimepata nafasi pale. Nilikuwa namsumbua sana Ray, baadaye nikuja kupata namba ya Ray na Mbosso akawa ashamwambia.
Yeah.
Kwa hiyo Ray akaniambia mimi nishapewa taarifa zako. Kwa hiyo nataka uwe unanitumia ngoma. Kwa hiyo nikawa namsumbua, namtumia ngoma, nafanya hivyo kwa mpaka nikaingia Next Level. Kwa hiyo kuingia nilikuwa sijui kama kuna msanii, ndo nikaja kukuta kwamba yupo na Mac Voice. Lakini kipindi hicho alikuwa hajatambulishwa, ndo lebo imeanza. So tulikuwa tunasikilizia wote tuangalie nani anaweza akatolewa.
Okay.
Kwa sababu Mac Voice alikuwa, kwa jinsi nilivyosikia, Mac Voice alikuwa ni msanii wa Mzava kwa kipindi kile. Kwa hiyo alikuwa na ukaribu zaidi wa kusainiwa na Ray mapema. Sio shaelewa.
Yeah.
So turudi kwenye swali lako sasa, inaumiza. Huko nimekusimulia mradi tupate shape.
Kabla ya sawa, kabla ya kwenda ehe.
Kuhusu inaumiza so wimbo ni wimbo ambao nimeandika nikiwa Next Level. Kwa so wimbo unaohusiana na mimi kuondoka Next Level au nini, hapana. Husiana. Hata Ray mwenyewe anajua.
Kwa hiyo ulikuwa Next Level, lakini hata haujatambulishwa na kuna watu hawafahamu kama ulikuwa pale, ukaondoka Next Level. Nini ambacho kilikuwa kipo hapo kati mpaka ikapelekea ukashindwa ama mkashindwana na Next Level na hatimaye haukutambulishwa mpaka leo?
Ninavyozungumzia hivyo sometimes watu wanachukulia negative, lakini hatuwezi kuruka historia za maisha yetu. Ushaelewa?
Yeah.
Nilikuwa sipendi sana kuzungumzia ile swala la Next Level kwa sababu pia unajua na bro naye anakuwa anaona kama vile labda anakuwa anazungumzia vibaya, si unajua. Lakini nadhani tu ni kwenye makubaliano na nini, kwenye masuala ya makubaliano. Ilifikia kipindi ambacho mimi nilikuwa naulizia ulizia sana kwa sababu nilikuwa na stress sana. Nikawa naulizia natolewa lini, nafanyaje. So kwa sababu ya haraka ulifika wakati wa mimi kutolewa. Lakini kwenye makubaliano tukawa hatujakubaliana vizuri. Umeona kuna vitu ambavyo Next Level walikuwa wanahitaji mimi nifanye nikawa siwezi, alafu kuna vitu ambavyo nilikuwa na wish mimi nivione nikawa sivioni kwa upande wangu, lakini yeah, kwa hiyo ni makubaliano tu ndo hayakuwa sawa.
Okay.
Baadaye kwenye kuulizia ulizia nikaja kuonekana labda kama sina nidhamu na nini. Bosi akawa amesema kwamba nisikanyage tena pale, akawa hahitaji msanii tena. Kwa hivyo Rayvanny yani akawa amesema hahitaji msanii kwa kipindi kile.
Bosi gani huyo alikwambia usikanyage? Sawa.
Kwa hiyo
Ulikaa muda gani yani kabla, yani vile si ulikuwa unaenda labda ofisini, si ndio? Ulikaa kwa muda gani wakati unaenda ofisini?
miaka miwili na miezi kadhaa.
Okay. Na wewe ndo ulishindwa ama wao ndo walishindwa wakasema bwana Dawei wewe hivi, au wewe ndo kaona bosi mimi nimeshindwa?
Mimi sikushindwa kwa sababu gani? Hadi mara ya mwisho mimi nilimtext bosi. Nikamwambia bosi, nimesikia uhitaji msanii akanyage ofisini. Sitaki tena msanii. Kama nitakuwa sihitajiki tena, nashukuru kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Unajua yule ni bro pia. Anapokupa nafasi ya kuwa naye karibu, sio kila mtu anaipata hiyo nafasi. Watu wengi sana wanatamani, na kuna watu wengi wanashinda magetini. Hata ukienda sasa hivi pale utakuta watu kibao wameshinda magetini pale.
Yeah.
So ile ni nafasi ambayo wanapata watu wachache.
Na kwa upande wangu naona kama niko blessed kupata chance hiyo ya kuwa naye karibu, kushare mawazo.
Okay.
Unajua star unaambukizwa, eh? Huenda sababu ya mimi kuwepo hapa na yeye pia anachangia.
Umechangia.
Kwa sababu ukikaa karibu na star na utakuwa star. Ukikaa karibu na watu wenye mafanikio utafanikiwa. Kwa hiyo ina maana mimi nimejifunza vitu vingi sana kupitia pale.
Wakati unaendelea kupa, walikupa mkataba?
Ushaelewa?
Uliwahi kupoa mkataba labda hata kusoma?
Yeah, sure. Yeah, sure. Ndio huko nilipozungumzia kwenye masuala ya makubaliano.
Okay.
Yeah.
Kwa kuna vitu uliona kwenye mkataba ndo ukadhani kwamba siwezi kuendelea.
Ni makubaliano tu, elewa tu makubaliano.
Makubaliano.
Sitaki kuzungumzia sana swala hilo.
Ulishakuwa umesharekodi ngoma labda kama msanii ambaye yuko ndani?
Nyingi sana, nyingi sana.
Ngapi?
Nyingi ambazo sijui hata idadi yake.
Ulikuwa na collab ngapi na Rayvanny?
Nyingi. Collab na Ray.
Hey.
Bigi nimefanya naye collab nadhani kama 3.
Ziko unazo wewe ama ziko Next Level umezi?
Hazipo Next Level. Zipo chini ya Next Level. Yeah.
Una plani labda kwamba muachie hata kama ukiwa upo huku?
Na wish pia. Na wish kama yeye ataona sio mbaya itakuwa nzuri.
Sawa. Ulipigiwa simu ukaambiwa kwamba bosi anasema hataki ukanyage. Nini kilifuata baada ya kupoa hizo salamu?
Mimi nilimcheki yeye. Nilimcheki nikamtumia message na alizifungua. Nikamtumia message nyingi sana yeye. Nikaa nimemwambia bana, nasikia hutaki nikanyage. Kwa hiyo sikujibiwa chochote. Yaani nilijielezea vitu vingi sana.
Mpaka leo
Kwa hiyo sikujibiwaga chochote.
haujawahi kuonana naye sehemu nyingine?
Hapana, sijapata bahati hiyo.
Okay. Wakati unasema wewe ndio utakiwa ulimkuta Mac Voice, ndio? Ulimkuta Mac Voice. Kwa hiyo wewe ndio ulitakiwa uanze ama baadaye yeye ndio utakuwa wewe ufuate?
Labda watu ndo wanavyosema kwamba mimi nitakiwa nianze. Mimi sijawahi kusema hivyo.
Ila ukweli ukoje? Ukweli ulikuwa ukoje?
Aliyeanza alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi kwa sababu yes, nilimkuta.
Alianza alikuwa ni Mac Voice. Okay.
Yeah.
Kuna siku Rayvanny aliposti picha yako kwamba anakutafuta mwanzoni hiyo.
Video.
Video, yes, video alikuwa anakutafuta. Pale ulikuwa upo Next Level ama ulikuwa haupo na haujui chochote na maybe nani aliona alikushtua pale?
Pale kikweli nilikuwepo.
Aha.
Nilikuwepo na boss ndo alikuwa sana ana mkakati wa kuni introduce.
Oh.
Yeah, kwa hiyo nilikuwepo. Ile ilikuwa ni strategy tu, ni plan.
Wakati kwa hiyo kumbe wakati anatupostia video kumbe huko mle mle ndani.
Nilikuwepo. Kiukweli kabisa mimi sipendagi kusema uongo. Nilikuwepo.
Sawa, labda wakati ndo uko Next Level, una familia, una marafiki, si ndio? Una washauri. Ulivyokuwa na washauri, bwana ndo niko Next Level, ustaa huu hapa, tobo hili hapa, kuna vijana elfu ngapi wanatamani hii nafasi, lakini wewe ukaonekana labda maybe kama unaizembea. Ushauri ulikuwa wanakupaje huo ushauri?
Kiukweli kabisa wakati nipo Next Level nilipata marafiki wengi sana. Marafiki wengi. Baada ya kuondoka wamepotea watu wengi sana. Ndio nimegundua pia sometimes pia watu wanakufuata kwa sababu ya kitu fulani. Alafu huenda pia kuna watu huenda walikuwa hawaniamini. Hawaamini. Mpaka sasa hivi wanavyoona hivi ambavyo tunajaribu kupiga hatua ndo wanaanza kurudi, nani nawajua, nawaona. Nawaona washikaji kibao ya wanarudi. So mimi nina akili timamu, najielewa, najua kwamba huu ni rafiki ukweli, huu sio rafiki ukweli. Na kwa upande wa kushauriwa, ya kuna watu wanashauri, sasa wewe ndo utaamua uchukue au uache. Kwa sababu ushauri sio kitu cha lazima.
Okay.
Showbiz.
Mlishai kukaa maybe kikao kama management na wewe labda na uongozi wako sehemu moja mkajadiliana kuhusiana na hayo makubaliano, ambapo maybe natamani kufahamu pia upande wako ulitamani yaende sawa mfanye kazi na upande wao yaende sawa mfanye kazi, lakini mkashindwana. Mlishai kukaa kikao?
Bah, maswala Next Level bana tungeacha tujadili.
Ila mwisho nijibu hilo la mwisho.
Jadili. Tulishazungumza, tulikuwa kwenye njia nzuri tu, tulikuwa kwenye njia nzuri.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yote anapanga Mwenyezi Mungu na huenda ilikuwa so risky.
Okay.
Yes, unajua wote labda ilikuwa so risky.
Sawa, kwenye inspiration song unaua, kwenye inaumiza kuna vitu ambavyo umevizungumza ambavyo vinaishi kweli kabisa. Kwa msanii yoyote ambaye anaanza lazima atakuwa anapitia vile vitu. Kuna asilimia ngapi ya ukweli ambao wewe mwenyewe binafsi umeshawahi kuupitia kwenye ile ngoma ambayo umeimba?
Busy najitafuta ifike siku nitambe. Nayopitia najeruhi moyo. Nikipiga hatua navutwa, Yaani so kwenye masuala ya muziki tu, ni kwenye hustle yoyote. Ni hustle yoyote, mtu yoyote anapitia changamoto. Mimi kwa binafsi naweza kaa ni asilimia chache sana. Mimi mara nyingi ninavyoviimba sio vile ambavyo vinanihusu mimi. Mara nyingi yani ninavyoviimba mimi sio vile ambavyo vinanihusu. Mara nyingi mimi huwa nawaza idea ambayo inaweza kuwa catchable au inaweza ikashika kwenye jamii. Yaani ni kitu gani ambacho kinaweza kikanifanya mimi nionekane, kitu gani ambacho kwenye jamii kama kinapungua.
No.
Kama ukiangalia mara nyingi watu wanafanya nyimbo za mapenzi, wanafanyaje, zinafanana fanana. Sio kwamba mimi sina hayo magoma, nayo. Lakini nakuwa na target zangu. Nakuwa najua kabisa nitatoa hivi, nitatoa hivi, nitatoa hivi. Yeah. Kwa hiyo kwenye upande wa inspiration ya ngoma kama Inaumiza, niliangalia kwenye, nilizungumzia kwenye engo ya muziki, lakini ukiangalia inaingia kwenye engo nyingi sana.
Okay. Sawa. Ukawa kimya kidogo ingawa ulitoa kazi, lakini tukaona kwenye Sagodi na Bando hatujakaa vizuri, Binadamu na Chino. Ningetamani kufahamu story ya ngoma kwanza ya Sagodi ilikuwaje na Bando, na vile ambavyo uliviua na chochote ambacho tukifahamu kuhusiana na Sagodi, lakini pia vile vile kuhusiana na Binadamu ya Chino ilikuwaje, nani alimtafuta mwenzake, momenti zote ambazo hatuzifahamu.
Kuhusu swala la Bando. Bando nilikuwepo naye lebo.
Okay.
Bando pia alikuwepo lebo.
Wapi Next Level?
Mimi sikuwahi kukutana na Bando.
Naye alikuwepo kumbe.
Sikuwahi kukutana na Bando kabla ya kukutana naye pale. Ni msanii ambaye nilikuwa namuona kwenye mitandao na nini, alikuwa anafanya vizuri. So nikuja kukutana naye lebo. Kwa hiyo pale ndo tulianza kufahamiana pale.
Oh.
Lakini mimi na Bando hatukuwahi kuwa na ukaribu sana before. Na hata baadaye alipokuja kuondoka hatukuwa tena na ukaribu kwa sababu kilichotukutanisha si ndo kaachana nacho.
Yes.
Wakati tupo pale sisi tulishafanya nyimbo mimi na Bando. Moja wapo ni wimbo ambao alitoa na Dayo. Unaitwaje ule? Ule nilifanya mimi. Ile chorus, hata ile chorus aliyoimba Dayo nilifanya mimi. Nilikuwa nimefanya mimi. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa lebo afu yeye hayupo tena, alikuwa ana mamlaka ya kuitoa ile ngoma. Ushaelewa, kunishirikisha mimi. Kwa hiyo ikabidi amtafute mtu mwingine aweze kuimba ile chorus. Inaitwa Mento. Cha kwanza unanishangaza, pili unanikoleza, oh baby.
Okay, amen. Yeah.
Nilifanya naye mimi. Nilikuwa nimefanya mimi ile pale Mento. Kwa hiyo baada ya hapo tulikuwa na nyimbo kama tatu tulishafanya. Baada ya mimi sasa kuwa naachia project zangu mwaka jana kama sikosei, nikaja kukutana tena na Bando.
Yeah.
Tukawa tunakutana ma studio nini. Hiyo siku ambayo tumekutana studio, yeye alikuwa, mimi nilikuwa na session yangu nilikuwa nafanya.
Yeah.
Wakati nafanya session yangu Bando akawa amekuja pale, alikuja na producer Mafeeling. Ushaelewa bana. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa sijui ana issue zake na Mafeeling, yani sio za kimuziki.
Yeah.
Kwa hiyo mimi session yangu nikaa nimeona kama yani nikaa sina vibe tena. Ikabidi niitulize, nikakausha, nikatoka nje. Kutoka nje kumbe wao waliendelea na muziki ndani. Wakaja wakafungua project.
Yeah.
Wakaanza kutengeneza beat na nini. Ndio Bando akarekodi verse moja. Wakati amerekodi verse moja, Bando akaja akanifuata nje. Akaniambia, da, sijui leo kuna nini. Mwenyewe mbona sina vibe? Nakosa vibe ya kuingia verse ya pili kwa sababu pale pia hamna chorus. Nikamwambia, hamna chorus eh. Akanambia njoo basi nitafutie kitu kama tunaweza kupata kitu. Nikamwambia poa, nikaenda kutafuta pale. Nilipofika tu nikasikiliza beat, nikawa nimepita ile. Nishavunjwa mbawa, nisikiliza verse yake na beat, nikaimba ile nini ile chorus.
Yeah.
Nikapiga ile chorus, yani haikuchukua hata muda, yani hata dakika 10 hazikuishi kiukweli.
Oh. Okay.
Nikawa nimepiga nishavunjwa mbawa, yeah. Ili mradi angani sipepe, nibaki chini nionyenyeke ndo nakueleza. Umeona, ilikuwa ni feeling tu.
Okay.
Tukawa tumefanya, tulivyofanya Bando akawa amepotea. Yaani hatuonani sasa, mimi mwenyewe akawa anaachia project zake mwenyewe, niko busy na project zangu. Nilikuwa siwazii ile project. Baadaye sasa kwenye kuangalia kwenye project zake ndo akaona ile inastahili kutoka, yeye na management yake. Ndo akaja akanicheki akaniambia inabidi next project Bando aachie ngoma ambayo mlifanya wote.
Sasa kwa hiyo hapo njoo tuanze kuandaandaa vitu, tuonane nini. Kwa hiyo hivyo ndo tukaanza kuandaa hiyo project, tukaitoa. Ikabidi mimi nitulize sasa project zangu ambazo nilikuwa nataka nitoe, kwa sababu Bando pia alishapiga hatua kuliko mimi, so niliona kwamba kuna hatua fulani hivi atanipa kupitia ile ngoma, kwa sababu management yake pia iliamini sana. Umeona? Kwa hiyo ndo tukaanza kuipambania hiyo ngoma mpaka pale ilipofikia. Then hivyo inafanya vizuri, Mungu anasaidia.
Showbiz. Sawa, na tukija kwenye upande wa binadamu ambapo kule ndani yuko na Chino, story ilikuwaje?
Chino is my brother na ni bro ambaye nimeanza kumuona since way back. Chino anapambana sana, Chino ana force sana yani.
Ndio.
Umeona akitaka jambo lake linakuwa.
Ndio.
Kwa hiyo yani Chino nilianza kumuona muda sana na anapambana. Kipindi hicho nadhani nilianza kumuona kipindi nilikuwa nikienda kwa Kayumba ndo nilikuwa nakutana naye.
Yes.
Lakini nilikuwa sina ukaribu naye. Baadaye kaenda nikawa nakutana naye sasa humu kwenye ruti ruti za mastudio mawapi manini, si unajua. Chino anajua sana mziki.
Ndio.
Yaani watu ambacho hawajakijua vizuri, Chino anajua sana mziki. Yaani kama unafikiri Chino hajui mziki, unakuwa umejichanganya sana.
Oh, okay.
Chino anajua sana mziki, anajua, ana sikio, anajua kuchagua vitu, anajua kabisa. Kwa alikuwa ananiambia mara nyingi sana, ananiambia una kipaji sana. Hapo kipindi hicho hata kuimba nadhani alikuwa hajaanza kuimba. Nilikuwa nikimuona tu ana dance na nini, anakuwa na vijana kibao. Akawa ananiambia wewe nakuona mbali sana, una kitu kikubwa sana ambacho ukipata nafasi tu utafanya vizuri.
Okay.
Ikaenda baada ya kuanza kuachia project mwaka jana sasa, maanake ukimya, nilikuwepo na ukimya kama miaka miwili sitoi ngoma. Akawa ananiambia safi. Nikitoa ngoma ananiambia fresh, nikimtumia bro vipi, ananiambia poa. Ngoma yako kali na nini hivyo, endelea kupambania. Sasa ikafika kipindi nikawa nimepata sound fulani hivi ambazo Chino ndo anafanya vizuri sana kwenye mapiano, ndo zilikuwa zimeanza kufanya vizuri sana. Nikawa nimemwambia bro, tunaweza kufanya hiki kitu. Umeona, nikawa nimezungumza naye pia. Niliongea na Rich Msafi is my brother. Rich Msafi. Akawa amemcheki pia. Akawa amemwambia unaweza ukatua sehemu fulani nini. Umeona, kwa hiyo kaniongezea nguvu kidogo. Alipokuja akanikuta ni mimi, akasema ah, huyu si familia. Unajua zile njoo studio huku nini. Tulivyofika akamsikilizisha ngoma zangu kama mbili, akawa ameingiza verse lakini ambayo ilikuwa haijakamilika kwenye ngoma yangu nyingine. Kwa tukafanya, akanambia hizi ngoma ni kali sana, hizi ngoma zako tutamalizia kwa siku nyingine. Umeona, kwa sababu leo kama nipo na interview, kuna sehemu alikuwa na interview. Ikaenda mwenyewe nikaa naendelea na project zangu, kwa sababu nilikuwa naona kwa mziki wangu ulikuwa sio wakati wa kuachia ngoma na Chino. Umeona? Lakini yeye mwenyewe alikuwa pia sometimes ananiambia uko wapi, tumalizie hiyo ngoma. Hiyo ngoma yako inabidi iende. Nikamwambia sawa bro, nitakuja tumalizie, nitakutafuta, nitakuja. Unajua zile. Sometimes napata vibe. Nikisikiliza naona hili bwana ni kali sana. Sasa ngoja nimcheki bro kwanza. Namcheki uncle. Vipi? Anambia tunamalizia lini jambo letu? Wewe tu njoo. Mambo yanaingiliana hivyo. Kuna siku nimetulia zangu ndo binadamu sasa ilipotokea. Nikaona simu ya Chino inaingia. Kanipigia usiku kama saa 8 nilikuwa nimelala. Umeona? Alivyonipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia uncle mimi nipo home. Akaniambia kama unaweza chukua usafiri njoo. Umeona? Chukua usafiri njoo muda huu. Au kama haiwezekani njoo kesho. Nikamwambia uncle nakuja. Usiku huu kwa sababu mimi sipendagi kucheza na fursa. Nikamwambia nakuja. Hapo sijui nini kinaendelea. Ikawa tulivyofika nyumbani kwake, nilipofika session alikuwa anafanyia kwake. Nilipofika nyumbani kwake pale ndo nikakutana na ngoma sasa ambayo yeye alikuwa amerekodi, ndio hiyo Binadamu. Ilikuwa na verse moja, yani verse ya kwanza ilikuwa na melody tu.
Alafu ina chorus, alafu ina verse ya pili ambayo imekamilika. Kwa akaniambia sasa hapo verse ya kwanza, hem tafuta kitu verse ya kwanza. Nikamwambia verse ya kwanza hii. Nikamwambia basi wa mute. Nikawa nimepita.
Mm.
Mimi waga siandiki kwa mkono.
Eh.
Nikawa nimepita melody lakini ambazo zina maneno maneno.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na veshia veshia maneno zile. Nilivyo veshia veshia maneno ndio ikakamilika ile ambayo unaiona pale ni verse yangu.
Okay.
Mimi hapo sijui kama nashirikishwa ujue.
Mm.
Mimi najua tu labda anko aliwaza kwamba Dawei akishiriki humu kwenye kuandika kwenye hiki kitu, kwa sababu sometimes brothers wengine wanafanyaga hivyo na sisters wengine wanatushirikisha kwenye kazi zao, wanafanya hivyo.
Mm. Eh. Mm.
Waga wananishirikisha na wasaidia kwenye ambapo nakuwa naweza mimi. Umeona? Kwa hiyo nilivyopita ikakamilika sasa ndio ikawa ngoma nzima.
Eh.
Akanambia sasa umeona hii hapo, hiyo ndio verse yako.
Eh.
Nishangaa sana nikasema yani kimomo nikawa nasema sasa kwa hiyo ina maana mimi ningesema nisifanye yani kwa ukali yani ule ambao nawaza yani kwamba hiki kitu kiwe kinoma.
Mm.
Ningesema tu nifanye kwa juu juu. Ina maana yeye mimi ningekuwa nimetengeneza verse mbaya ya kwangu.
Okay.
Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo nikawa nimefanya hivyo, akanambia sasa hiyo ndio verse yako, tupige outro huku tumalizie. Tunashoot siku sio nyingi inatoka ngoma.
Mapokezi baada ya kutoka binadamu yapoje?
Unayajua vizuri. Swali gani?
Sawa.
Kiepe, yani ukichukua binadamu kaunganisha na Sagodi, kaunganisha na ngoma yangu ya gari ambavyo ilitoka kufanya fanya vizuri hapo nyuma.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Noma.
Sawa. Kwa muonekana sasa hivi Dawei umekuja pia kwa nguvu la kwenye project ambazo umeshirikishwa. Maybe project ya kuachia kwako mwenyewe sasa hivi plani zikoje?
Plani zipo, mi na projects nyingi sana ambazo nimefanya na collaborations ambazo nimefanya na wasanii tofauti tofauti wakubwa, kwa wengine ambao tupo size ya kati ambao tunajitafuta, wasanii wengine wenye vipaji, yani na nyimbo nyingi.
Mhm. Okay. Tumalize.
Kwa hiyo mimi zitakuja project zangu, watu wataziona.
Okay. Okay. Mwisho cha kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia na wameenjoy na kufurahishwa kukuona Dawei umeibuka upya kwa kasi ya ajabu.
Mi naomba waendelee kunisupport. Mi sina kazi nyingine hapa mjini jamani.
Mhm.
Mi kazi yangu ni mziki tu. Kwa hiyo naombeni support zenu, nishike mkono.
Eh.
Kijana wenu msiniache sasa, kwa sababu ndo speed ndo tunaondoka hivyo. Ndo tupo moto.
Au
Sasa isiwe sasa ndo mnaniondoa kwenye shida, sasa mje tena kunirudisha jamani. Jamani, shida ni mbaya. Na mimi nipate maokoto.
Basi sawa, asante sana kwa kuja kwenye Showbiz. Hapo ni nyumbani muda wowote, au sio?
Shukrani sana. Shukrani sana.
Poa.
Showbiz